Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allahu taala katika darasa letu nitazungumzia hukumu saumi shahari Ramadhana, hukumu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo itakuwa darsa yetu ya leo insha Allahu taala. Saumu shahri Ramadhana faridhatun, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima, yani sio jambo la khiari, ni jambo la lazima. Wa rukunun min arkani lislami, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Yule ambaye ni Muislamu anafahamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni lazima kwake, na mbali kwamba ni lazima, anatakiwa pia afahamu ya kwamba ni rukunun min arkani alislam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Al-adilla, tuangalie dalili. Min alkitabi, kutokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Hiyo ni aya maarufa, ni aya ambayo inayofahamika kwa watu. Suratul Baqara aya 183. Wa qauluhu jalla wa ala, na neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ndiyo ambao kwamba ndani yake imeteremshwa Quran. Huu mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao imeteremshwa Quran, Qurani ambayo imetolewa kwa ukamilifu kutoka kwenye Lauhil Mahfudh, katika ubao ambao awali ilikuwa imehifadhiwa Quran, ikaletwa mpaka kwenye wingu wa duniani Baitul Izza, ikaweza kuletwa kwa mfumo kamili Qurani hii. Kisha baada ya hapo ikawa inateremka kulingana na matukio ambayo wanayoyafanya wanadamu, na imeteremshwa kutoka kwenye wingu wa dunia kwenye Baitul Izza kwa kipindi cha miaka 23. Qur'ani ikawa inafanya nini? Inateremka polepole. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayathibitisha hayo akisema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, ni muongozo kwa watu. Qur'an ni muongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na vile vile ni kipambanuzi na kiweka wazi kutokamana na uongofu, yani kupitia haramu na kupitia halali. Kaifa taarifu alhalala walharam, vipi unaweza kujua halali na haram? Utajua kwa kupitia nini? Qur'an. Walfurqan, na Qur'ani vile vile ni kitenganishi baina alhaqi walbatil, baina aldalali walhuda. Tuelewana vizuri eh? Qur'ani vile vile ni kitofautishi, ni kitenganishi baina ya haki na baina ya batil. Hiyo ni Qur'an. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yule ambaye itaingia Ramadhan na yeye ni mkaazi wa mji, falyasumhu, anatakiwa aifunge Ramadhan ikimpata yupo kwao, ni mkaazi wa mji. Hiyo ni Suratul Baqara Aya 185. Thaniyan, tunaangalia dalili kwa upande wa pili, mina sunnati, kutokamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee baba na mtoto wake. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, buniya lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo mangapi? Juu ya mambo matano, eh? Shahadati na an la ilaha illa Allah, kwanza ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola huyo mmoja peke yake. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mtume wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndiyo jambo la kwanza liloujenga Uislamu, na huwezi kuingia ndani ya Uislamu mpaka utoe shahada, ukubali hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja, na Muhammadi naye ni mtume wa nani? Wa Allah. Wa iqami salah, na nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Wa itai zaka, ya tatu ni kutoa zaka. Wa saumi Ramadhana, ya nne ni kutoa ni nini shekhe? Ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tano, wa haji albait, na kwenda kuhiji nyumba. Nyumba gani hiyo? Baitullah. Ni nyumba ipi hiyo? Al-Kaaba. Tumeelewana vizuri eh? Ambayo ni Kaaba. Hizi ndiyo nguzo tano ambazo zimeujenga Uislamu. Hakuna nguzo ya sita hapa. Nguzo ni tano kwa mujibu wa maneno ya nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni sahih, kaipokea Imamu Bukhari, kwake ni nambari 8 hadithi hiyo. Muslim kwake ni nambari 16. Thalithan, tunakwenda ushahidi nambari 3 minal ijma', kutokamana na kukubaliana maulama. Naqala al-ijma'a ala fardiyatihi, amenukuu kukubaliana maulama juu ya ulazima wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibn Qudama, mwanachuoni ambaye ni Ibn Qudama, qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, wa ajma'a almuslimuna ay ittafaqa, wamekubaliana alulamau wa wanavyuoni ala wujubi siyami shahri Ramadhan, juu ya ulazima wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 252, hayo maneno utakwenda kuyapata. Tunahama tunakwenda sehemu nyingine. Hukumu tarki saumi shahri Ramadhan, tunakwenda kwenye hukumu ya kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan. Si kuna Waislamu ambao hawafungi eh? Kweli ama si kweli? Kuna Waislamu ambao hawafungi. Sasa tunakwenda kwenye hukumu ya wale Waislamu ambao hawafungi, wana hukumu gani amama Allah? Hukumu man taraka sauma shahri Ramadhana, hukumu ya yule mwenye kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan, jahidan lifardhiyatihi, akikataa na kupinga ulazima wa kufunga Ramadhani. Yani mtu mfano amesema, shekhe bwana, Ramadhani mimi ninavyofahamu sio lazima kufunga shekhe. Yani akakataa kabisa, yani kwamba Ramadhani sio lazima kufunga, au aseme ya kwamba kitu kinachoitwa mwezi wa Ramadhani hakuna ndani ya Uislamu. Yani akakanusha na kupinga moja kwa moja. Huyu mtu tunataka tumwangalie ana hukumu gani katika Uislamu. Man taraka sawma shahri Ramadhana, mwenye kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan, jahidan lifardhiyatihi, kwa kupinga ulazima wa kufunga mwezi wa Ramadhan, fahuwa kafirun. Narudia tena fahuwa kafirun, huyo ni kafiri. Ukiwa una kijana ndani ya nyumba, au ikiwa una ndugu yako ndani ya nyumba, au ikiwa una mtoto ndani ya nyumba, akakwambia moja kwa moja, we mzee usinisumbue bwana, Funga, funga, funga kitu gani bwana? Mimi ninavyofahamu hakuna ibada ya kufunga ndani ya Uislamu. Ukimsikia kijana anakwambia hivyo, basi tambua huyo ni kafirun, huyo ni kafiri. Maana yake kharaja min alislami, ametoka ndani ya Uislamu moja kwa moja. Illa an yakuna qariba alahdi min alislam, au imma an yakuna qariba alahdi bilislam, imma iwe ni mfano mtu amesilimu karibuni, yani mtu kasilimu hivi karibuni, sio muda mrefu, ikawa hajui nini, hajui ile sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajui baadhi ya ibadat. Au nashaa bibadiyatin ba'idatin min almuslimin, au amekulia sehemu ya mbali ya mashambani, akawa yupo mbali na ile miji ambayo kwamba ni ya Waislamu. Bihaithu yumkinu an yakhfa alayhi wujubu sawmi Ramadhan, kwa jinsi ambavyo inaweza kufichika asifahamu ulazima na faradhi katika kufunga mwezi wa Ramadhan. Maana kuna baadhi ya watu naweza kusema kama vijijini, maana wajua mashehe wengi wanakimbilia wapi? Wanakimbilia town, sio? Kwa sababu gani wanakimbilia town? Kwa nini mashehe wanakimbilia town? Kwa sababu ya pesa. Mara nyingi ukiangalia upande wa mashambani unaweza kukuta matajiri hawapo, yani mstari wa mbele katika kusimamia misikiti ambayo iko mashambani na madarisi ambazo ziko mashambani. Unakuta wale walimu ambao wako kule mara nyingi wanafight wenyewe katika kupata ile riziki aweze kuipeleka ile dawa na gurudumu la dawa ya Kiislamu. Sasa inakuwa ni mtihani. Mwalimu yule anaweza kukaa amefunga, maskini ya Mungu, tuelewana vizuri, kama ilivyo hivyo Ramadhani, amefunga na familia, lakini maskini ikifika jioni hana chochote, anafuturia maji yeye na familia yake. Hebu niambie, mwalimu huyu hata kama ana imani ya malaika, itafikia mahala atafanya nini? Atachoka shekhe. Atakapochoka na yeye atatafuta kule mahala kunakopatikana nini? Pesa, atakimbia. Kwa hiyo watu kama wale sasa unakuta ule Uislamu unafanya nini? Unapotea na unaangamia. Sasa kuna watu mfano wa hivyo, mtu maskini ya Mungu hajui chochote kutokamana na nini? Na Uislamu. Wewe ndio umekwenda pale wamwambia kuna kitu kinaitwa swala, anakuuliza swala ni nini? Sasa ikiwa swala yenyewe haijui, atajua kweli Ramadhani ni nini? Sasa mtu kama huyu ambaye haelewi chochote kutokamana na hukumu hii, kutokamana na ibada kama hii, yule hawezi kuwa kafiri. Tumeelewana vizuri hapo eh? Ndio hapa anasema ya kwamba fala yakfur, hawezi kuwa kafiri mtu kama huyo. Wanaqala al-ijma' ala dhalika al-Kasani, qala al-Kasani wa amma al-ijma'u, na ama kukubaliana maulama, fa inna al-ummata, hakika ya maulama wa Kiislamu, ajma'at, wamekubaliana ala fardhiyatihi, juu ya ulazima wake, shahri Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani. La yajhaduha illa kafir, hawezi kupinga mwezi wa Ramadhani isipokuwa ni mtu gani? Kafiri. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 75, hayo maneno unayapata. Tumetoka kwenye hukumu ya yule ambaye amekataa kabisa kwamba Ramadhani siyo ibada katika Uislamu wetu. Huyo ni kafirun murtad, huyo ni kafiri ametoka ndani ya Uislamu. Tumeelewana vizuri eh? Sasa tunakwenda kwenye mtu mwingine. Hukumu man taraka sawma shahri Ramadhan, hukumu ya yule ambaye ataacha kufunga mwezi wa Ramadhan mu'tamidan kasala. Tuelewana vizuri eh? Huyu mtu amekusudia kufanya uvivu tu basi, ambapo hao tuko nao wengi. Yaani anakubali ya kwamba Ramadhani ni mwezi ambao ni wa ibada katika nguzo za Uislamu, lakini moja kwa moja anaacha kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uvivu aliyokuwa nao. Akasema bwana nyi fungeni, tuombeeni inshallah. Maana kuna baadhi ya watu wako hivyo shekhe.
Ni kweli iko mingi.
Tuelewana vizuri eh? Hafungi, alafu ukimuuliza ndugu yangu shekhe, una afya yako njema mashallah, wewe ni Muislamu shekhe, Allah amekupa neema ya umri na wakati, umebahatika kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, limadha la tasum, kwa nini ufungi?
Anakuambia Sheikh, tuombee dua inshallah. Inshallah. Ukienda kuswali Sheikh, niombee dua inshallah. Mwenyezi Mungu na mimi aniongoze inshallah. Hawa ni watu ambao tunawapata wengi sasa. Sasa mtu kama huyu ana hukumu gani? Anasema man taraka sawma yawmin wahidin, mwenye kuacha funga ya siku moja, min shahri Ramadhana, kutokamana na mwezi wa Ramadhan, mu'tamidan kasalan, kwa kukusudia tu, kwa kuamua kufanya uvivu, fakad ata kabiratun min kabairi dhunub, mtu huyo hakika amefanya madhambi makubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Yaani uache tu Ramadhan useme ya kwamba mimi mwenyewe binafsi sifungi tu basi, huyo amefanya dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Na kusamehewa kwake mtu huyo mpaka afanye nini? Ayatuba ila Allah, atubie kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mwanachuoni huyu, wayajibu alayhi alqada'u, na itamlazimu yule aliyeiacha siku moja kwa uvivu wake tu aje ailipe hiyo siku. Wa hadha biitifaki almadhahib alfiqhiyati alarba'a, na jambo hili ni kukubaliana madhehebu ya fiki ya aina ngapi? Aina nne. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 327, wa fi kitabi al-Kafi ibn Abd al-Barri utapata kitabu nambari 1 ukurasa 335, wa fil Majmu'i lin-Nawawi kitabu nambari 6 ukurasa 328. Hayo maneno utayapata. Tumeelewana hapo jamaa? Kwa hiyo hukumu ya yule ambaye kwamba atakuwa ameacha yeye mwenyewe, hakukanusha, hakupinga kuhusiana na mwezi wa Ramadhani, lakini yeye mwenyewe ameacha tu, hukumu yake kama ataacha siku moja anatakiwa aje afanye nini? Ailipe. Na ina maana akiacha mwezi mzima anatakiwa aje afanye nini? Anatakiwa vile vile aje alipe mwezi huo. Wa hukiya al-ijma'u ala anna man taraka yawman min Ramadhan, na vile vile imepokelewa makubaliano ya maulama kwa yule ambaye atakuwa ameiwacha siku moja kutokamana na mwezi wa Ramadhan, mu'tamidan au mutaammidan, kwa kukusudia, bighairi udhurin, hana udhuru wowote, hana sababu yoyote ya kumpelekea mpaka asifunge, yajibu alaihi alqada, itamlazimu kufanya nini? Kulipa. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama wa fi kitabi Al-Istidhkari libn Abd al-Barri, ayo maneno utakwenda kuyapata. Kwa nini anatakiwa alipe mtu huyo? Wadhalika lilati, na jambo hilo ni kwa sababu hizi zinazofuata. Kwa yule ambaye atafanya nini? Ataacha kwa uvivu asifunge. Kwa nini anatakiwa alipe? Ni kwa sababu hizi zinazofuata. Sababu ya kwanza, ata kabiratun, huyo amefanya dhambi kubwa. Liannahu farrata fi ahadi arkani lislami, kwa sababu amevuka mpaka katika mojawapo ya nguzo za Uislamu. Wa faridatin adhimatin min faraidhihi, na faradhi ambayo ni kubwa miongoni mwa faradhi za Uislamu. Ndiyo maana anatakiwa afanye nini? Aje alipe mtu kama huyo. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 15 ukurasa 332, hayo maneno utayapata. Thaniyan, sababu ya pili, alaihi alqada'u, ni juu yake kulipa. Lianna Allah jalla wa ala, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyotukuka, aujaba alqadaa ala almaridhi walmusafir, ameweka lazima kulipa kwa yule ambaye ni msafiri na mgonjwa. Aliyesafiri akitoka safarini akija afai kulipa. Yule ambaye ni mgonjwa hakuwahi kufunga wakati wa ugonjwa wake, akipona hafai kulipa. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ni lazima kwa msafiri na yule ambaye ni mgonjwa, baadaye waje wafanye nini? Waje walipe. Mawujudi al-udhri, pamoja na kuwa wana sababu ya msingi na kisheria iliyowasababisha waweze kula wasifanye nini? Wasifunge. Fala an yajiba ma adami al-udhri aula, ulazima kwa yule ambaye itakuwa hana sababu ya msingi, basi ina maana moja kwa moja yeye sasa ni lazima zaidi. Wewe una sababu ya msingi Sheikh, yule alikuwa mgonjwa hakufunga, alikuwa ni msafiri hakufunga, wewe una sababu gani iliyokufanya mpaka usifunge? Kwa hiyo wewe kwako itakuwa ni aula zaidi na ni bora zaidi, ili ufanye nini? Uilipe siku ile au ulipe mwezi huo. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi utakwenda kuyapata maneno haya, kitabu nambari 6 ukurasa 328.
Wapenzi katika imani, tunaenda katika kitengo cha pili, alfaslu thani, kitengo cha pili ama klasi ya pili. Siku zote tangu Ramadhani imeanza alikuwa tuko class 1. Alo, mwanaelewa Kiswahili eh? Tulikuwa darasa la kwanza, sasa tunakwenda darasa la pili, hatua kwa hatua insha Allah. Man yubahu lahumul fitru, wale ambao kwao ni halali kula. Kuna watu ambao ndani ya mwezi wa Ramadhani ni halali kufanya nini? Kula. Sasa ningependa tuangalie kwa uchache, kwa dakika chache ambazo zilizofika hapa. Hukumu fitri almaridh, tunaangalia hukumu ya kula mgonjwa eh? Wajua kila mmoja anaona kwamba ugonjwa wangu unaniruhusu kula. Mtu ana mafua, leo sikufunga, mafua yasumbua. Tutaangalia mafua kweli yatakusababishia kula ama vipi eh? Halo, tuelewana Kiswahili eh? Jino la muuma shekhe, jino shekhe limesumbua shekhe mpaka sifunge. Tutaona inshallah jino pia la kuruhusu kula ama vipi eh? Yubahu lilmaridhi alfitru fi Ramadhan, inakuwa ni halali kwa mgonjwa kula katika mwezi wa Ramadhan. Wadhalika fil jumla, na hilo liko kwa ujumla. Al-adilla, tuangalie dalili. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na yule ambaye atakuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au ni msafiri, na aje alipe siku nyingine. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tumeona mgonjwa, tumemuona nani msafiri, wanaruhusika kisheria wasifunge katika hali ya ugonjwa wao, katika hali ya usafiri wao, mpaka wakati ule watakapokuwa free, wanatakiwa waje wafanye nini? Waje walipe. Sawa eh? Hiyo ni Suratul Baqara aya 184. Thaniyan, tunaangalia dalili ya pili min al-ijma, kwa makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma ala dhalik, wamekubaliana maulama juu ya jambo hilo. Ibn Hazmin, tuelewana vizuri eh? Naqala al-ijma ala dhalik, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibn Hazmin, ambaye ni Ibn Hazmi. Qala Ibn Hazmi, na amesema Ibn Hazmi, watafaqu, na wamekubaliana maulama ala anna man adhahu almarada, kwa yule ambaye yatamtia dhiki na tabu yale maradhi, wadhaufa ani saumi, na akadhoofika pindi atakapokuwa anafunga, falahu an yuftira, mtu huyo anatakiwa ale. Umenielewa sasa hapo eh? Yaani maradhi yale yanayokuruhusu wewe kula ni wakati ule ambapo utaamua kufunga. Ukifunga unaona moja kwa moja yale maradhi jinsi yanavyopata nafasi ya kupenya na kukufanya kuwa dhaifu, basi moja kwa moja unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ule. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma libni Hazmin ukurasa 40, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn Qudama, na amesema Ibn Qudama, ajmaa ahlul ilmi, wamekubaliana wanavyuoni ala ibahati alfitri lilmaridhi fil jumla, juu ya uhalali wa kula kwa mgonjwa kwa ukamilifu wake. Kwa ujumla ameruhusika mgonjwa kufanya nini? Kula. Tutaenda polepole jamani eh? Sio kila maradhi, narudia tena, sio kila maradhi. Kuna watu wanasingizia maradhi hawali eh? Tuelewana vizuri eh? Aiwa. Al-Mughni Ibn Qudama utayapata maneno wa fil kitabi Rawdatu Talibina lin-Nawawi, kitabu nambari 2 ukurasa 369. Waqala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, falmaridhu lahu an yuakhira as-sawma, yule mgonjwa anatakiwa acheleweshe kufunga bitifaqi almuslimina, kwa kukubaliana maulama wa Kiislamu. Mgonjwa anatakiwa acheleweshe mzee kufanya nini? Kufunga, mpaka akija akiwa sawa ndo atakuja fanya nini? Atakuja kulipa. Nenda kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra Libni Taymiyyah, kitabu nambari 2 ukurasa wa 12. Tunaenda sasa haddul maradhi alladhi yubihu alfitri, maradhi ambayo yatakuwa hukumu yake unaruhusika kula. Mwanzo tumeangalia yule mgonjwa kwa ujumla, lakini sasa hivi tunaenda kwenye hukumu ya maradhi ya ambaye kwamba ameruhusika nini? Kula. Sasa hayo ni maradhi yapi?
Awalan, almaradhu alladhi yazidu bisawm, ni yale maradhi ambayo yatakuwa yanakuzidisha ile saumu yako. Yani umefunga, lakini yale maradhi uliyokuwa nayo yanasababisha ile saumu yako inafanya nini? Inapanda zaidi, inazidi zaidi. Mtu akikuona ataona labda imani imepanda, astaghfirullah, astaghfirullah, kumbe maradhi ndio yamechochea mpaka swaumu imefanya nini? Imepanda zaidi. Anasema idha khafa almaridhu, anapohofia mgonjwa, ziyadata almaradhi, kuzidi yale maradhi yake, bisiyamihi, kwa kule kufunga kwake, au kana yashuku alaihi, au kwa kufunga kwake itakuwa kuna uzito juu yake, wala yadhuruhu, lakini hata akifunga yale maradhi hayawezi kumdhuru, falahu an yuftira, mtu huyo anatakiwa afanye nini? Ale. Yale maradhi uliyokuwa nayo unapofunga swaumu inakuwa ni kali zaidi, inakuwa ni balaa zaidi. Hata kama yale maradhi hayatokudhuru kwa kufunga kwako, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ule, shekhe. Adinu yusru bwana, dini ni nini? Ni nyepesi shekhe. Wa huwa madhhabu aljumhur alhanafiya walmalikiya walhanabila. Hayo ni madhehebu ya Abu Hanifa na Imamu Malik na Ahmadu ibn Hanbal, wamekubaliana hivyo. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu bin Abidin, kitabu nambari 2 ukurasa 422, wa fi Mawahibil Jalili, kitabu nambari 3 ukurasa 382. Hayo utakwenda kuyapata. Ad-dalilu min alkitab, tuangalie dalili kutokamana na Qur'an. Allah anasema waman kana maridan, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au atakuwa yupo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, na aje akamilishe ama alipe siku nyingine. Hiyo ni Suratul Baqara aya 180 na ngapi? Na 5. Thania, tunaangalia dalili ya pili. Almaradhu alladhi, afwan, tunaangalia maradhi ya aina ya pili ambayo yanamruhusu mtu kufanya nini? Yanamruhusu mtu kufanya nini? Kula. Tuelewana eh? Almaradhu alladhi yadhurru as-saim, ni maradhi ambayo yanamdhuru yule mgonjwa ambaye aliyefunga. Sasa ya kwanza tumeona hata akifunga hayamdhuru, lakini saumu yake inafanya nini? Inapanda zaidi. Lakini huyu mtu wa pili ambaye ni mgonjwa anapofunga, ina maana anapata nini? Anapata madhara. Ndiyo hapa anasema almaradhu alladhi, ni maradhi ambayo kwamba yadhuru saim, yanamdhuru mwenye kufunga, wa yakhafu ma'ahu alhalaku, na anahofia asije akaangamia ama akapoteza maisha kwa kufunga nini kwake, na yale maradhi kufanya nini? Kulipuka kwake. Huyu tunaangalia hukumu yake ni ipi. Anasema idha kana almaradhu, ikiwa yale maradhi yadhuru saim, yanamdhuru mwenye kufunga, wa khashiya alhalaka bisababihi, na akahofia kuangamia na kupoteza maisha kwa sababu ya maradhi hayo kwa kule kufunga kwake, falfitru alaihi, kula kwake yeye wajibu, ni lazima. Halo, umenielewa hapo? Huyu kula kwake ni lazima, hataki kipigo ale. Maana kuna watu shekhe wanajifanya wana imani ile mbaya. Yaani mtu ni mgonjwa shekhe, na Ramadhani imeingia, imani eti imempanda, anakuambia shekhe, yawezekana ikawa hii ndio Ramadhani yangu ya mwisho, wacha nijitahidi inshallah, hata kama nitapoteza maisha kwa kufunga kwangu inshallah, Allah mwenyewe anajua. Allah anajua nini? Wewe utakuwa umeua nafsi yako mwenyewe. Allah hajakulazimisha kwa sababu ya tatizo ulilokuwa nalo. Vipi unamwambia Allah anajua? Hapo utakuwa umeua nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye ana maradhi ambayo atakapofunga maradhi yale yatakuwa ni chanzo kumletea matatizo zaidi kwenye afya yake, ni lazima kula, sio khiari. Anatakiwa lazima afanye nini? Ale. Wa hadha madhhabu aljumhur. Nenda ukaangalie katika upande wa watu wa Alhanafiya Walmalikia Washafiia. Nenda kwenye kitabu Albahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 303, wa fi Mawahibil Jalil kitabu nambari 3 ukurasa 382. Hayo maneno utayapata. Wa qawluhu jalla wa ala, na neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, wala taqtulu anfusakum, na wala musiue nafsi zenu. Unaona hapo Allah analikataa hilo, hata kama ni ibada Ni lazima. Lakini kama we ni mgonjwa haufai kufunga, kwa sababu ruhusa hiyo iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini unafunga mpaka unakufa ukiona kwamba ndio imani? Imani gani ya namna hiyo? Hakuna imani hiyo. Kwa kama ni maradhi ambayo ukifunga yatakuwa yanakusababishia madhara zaidi, basi inatakiwa kwako ni lazima kula. Kama mfano, naam jamani, kama mfano ugonjwa wa sukari, eh? Lakini kuna watu wa sukari wanafunga, alhamdulillah, si ni kweli? Tena nakwambia Ramadhani, alhamdulillah, ninapokuwa nafunga saumu, wallahi sukari yangu ina balance, inakuwa sawa kabisa na najihisi nina afya. Ni kweli si kweli? Maradhi mengine yatolee mfano. Naam, kansa, alsa, eh? Vidonda vya tumbo, eh? Hapo kidogo kwenye vidonda vya tumbo hapo kidogo hapo ingiliana hapo, sio eh? Maana yule ambaye ana ugonjwa wa vidonda vya tumbo mara nyingi anapokosa chakula kwa kipindi kirefu huwa anafanya nini? Anaumia chef. Tumbo linafanya nini? Linapata dhiki na tabu. Sasa mtu kama huyu ambaye ana vidonda vya tumbo, kukosa kwake chakula ndani ya jisaa moja, ndani ya masaa mawili, inakuwa na dhiki, tabu. Huwezi kumlazimisha afunge. Mtu huyu anatakiwa afanye nini? Ale kisheria. Anatakiwa afanye nini? Ale kisheria. Tumeelewana Kiswahili hapo, eh? Nenda kwenye Suratu Nisa aya nambari 29, hayo maneno utakwenda kuyapata. Wajhu dalala, tuangalie njia ya dalili ili tuweze kusimama hapa kulingana na wakati. Anna nahaya huna, hakika ya katazo sehemu hapa, yashmulu, linaenea, mafihi izhaku linnafsi, kwa kila ambacho kitakuwa kinakwenda kuiua nafsi yako na kuitesa nafsi yako. Wa mafihi dhararun, na jambo ambalo litakuwa ndani yake pia lina madhara. Bidalili, kwa dalili, ihtijaji Amri bin al-As radhiyallahu anhu, kwa kujengea hoja ya upande wa Amri mtoto wa al-As, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, bihadhihi al-aya, kwa kupitia aya hii ambayo nilioisoma, ala tarkihi al-ightisala, juu ya kuacha kwake kuoga, fi shiddati al-bardi, katika wakati wa baridi kali, lamma ajnaba, pindi alipokuwa na janaba, wa iqrari nabii sallallahu alayhi wasallam lahu, na kukubaliana na mtume wa Allah kwa kuacha kwake kuoga Amri kwa kupitia baridi kali. Sijui kama mmenielewa hapo. Kuna kitu natakiwa nikiweke sawa, unajua Kiswahili kidogo cha sumbua sumbua, eh? Amri bin al-As kulikuwa na baridi kali sana, akapata janaba. Alipopata janaba, huyu bwana akaamua kutayammam. Tumeelewana vizuri, eh? Alipotayamamu akaswali. Baada ya hapo jamaa wakampelekea habari mtume, wewe una habari eh? Huyu jamaa yako ameswali na alikuwa na janaba huyu. Hakuoga ujamaa huyu. Akamuuliza, ya Amr, kitu gani ambacho kilichopelekea mpaka wewe usioge? Akasema ni baridi kali. Ushahidi wako ni upi? Ushahidi wako ni upi? Amru ibn al-As akamtolea ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam wa aya ambayo nilioisoma. Yasemaje hiyo aya kama tuko pamoja? Wala taktulu anfusakum, na wala msiue nafsi zenu. Shekhe, kuna baridi kali. Wajua Nairobi sasa kidogo alhamdulillah ni kipindi cha joto. Ile baridi tulioizoea hatuijui kwa sasa. Lakini wakati ule wa mwanzo mwezi wa 6, baridi ni ile ambayo mpaka inaangusha vijidonge donge kama vya barafu. Alafu wewe shekhe eti ni mcha Mungu sana, umepata janaba saa 10 uenda ingia bafu na mndoo wa maji ya baridi. Ah, shekhe, hakuna imani hiyo ndugu yangu, utaua nafsi yako. Tumeelewana vizuri, eh? Maana kuna watu walikuwa wakisema lile kopo la kwanza shekhe ndio wapatapata ubaridi, kopo la pili huwa yanakuwa moto, si ni kweli, eh? Shekhe, ni maradhi hawajitafutia. Allah amekwambia nini? Utayammam. Hiyo ni badala ya nini shekhe? Ya maji. Tumeelewana vizuri, eh?
Na kutayamam kwa ajili ya hilo janaba sio kwenda kuogelea vumbi la mchanga kama punda. Punda mnamjua eh? Alhimar. Huwa akitaka kuoga mshamuona anakwenda kwenye ule mchanga ule.
Ngamia na punda yote inakuwa moja.
Aha. Sasa usije ukaona kutayamam ni kama mfano wa yule punda, na wewe ukaenda ingia kwenye mchanga ukapiga mbizi eti watayamam. Na kuna baadhi ya watu tunawaona wakifanya makosa makubwa kwenye kutayamam. Kutayamam kwa ajili ya janaba, kutayamam kwa ajili ya udhu mbele ya sala, kutayamam kwa sababu ya kujisafisha kwa ajili ya kukatika damu ya hedhi au damu ya uzazi, inakuwa ni mara mbili tu, ama imegawanyika sehemu hizi mbili. Ya kwanza ni hii, sawa eh? Niangalieni eh? Unapiga pigo lako la kwanza, unafuta uso wako. Unapiga pigo la pili, unaona vidole jinsi vilivyo eh? Habari imeisha hapo, janaba limeisha. Allahu akbar, Sheikh, janaba limeisha. Kama wataka kuswali pia habari imeisha, unaenda kufanya nini? Kuswali. Lakini leo mimi nimeona watu jinsi wanavyotayamam, mtu anapiga kabisa kichwa chake huku, mikono mpaka miguu, Sheikh. Sasa mimi nikashangaa huku nkutayamam kwa aina gani? Lakini unapomuona mtu namna hiyo usimcheke. Kwa sababu gani?
Hajui haifahamu.
Ajui maskini ya Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye nini? Umueleweshe na umfahamishe. Kwa hiyo dalili hii ya aya na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukiri na kukubali juu ya dalili aliyopewa na Amru, kuacha kwake kuoga maji ya baridi kwa sababu ya baridi kali, akakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dalili tosha ya kwamba hata kwenye upande wa kufunga, ikiwa mtu yuko na maradhi, maradhi yale pindi atakapofunga itakuwa ni chanzo na sababu kuangamiza nafsi yake na kujiua, basi moja kwa moja anatakiwa asifanye nini? Asifunge, anatakiwa ale. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti'i Libn Uthaymin, kitabu nambari 6 ukurasa 340, hayo maneno utakwenda kuyapata insha Allahu taala. Nafikiri kulingana na wakati insha Allah tutakuja kuangalia haya masala katika upande mwingine insha Allah. Na huo upande mwingine ni maradhi ya aina ya tatu ambao tunaweza kusema almaradhul yasir, ni yale maradhi mepesi. Ndio hapo kama kuumwa na kichwa, mafua, tumeelewana vizuri, kukohoa, tutakuja kuangalia insha Allahu taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.